Mtu wangu ni kama amepata mtu wake, lakini huyo mtu wake mwenye mtu wangu amepata ni kama hajapata mtu wangu.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Breaking news ni kwamba Oga Obinna si mwenye furaha baada ya demu wa Facebook kwenda mbele na kufanya pregnancy reveal pale. So hapo jana demu wa Facebook alienda mbele na kuconfirm kwamba yuko na ujauzito, ambapo alienda mbele na kufanya what we call pregnancy reveal. So kabla tuweze kuangalia how she did it, wacha tuangalie jinsi ambavyo Oga Obinna mwenyewe aliweza kureact towards this news za demu wa Facebook kuwa pregnant. So Oga Obinna alienda mbele na kushare video ambapo aliweza kuicaption hivi, alisema hivi: "Hii imeniuma, halafu nitaambiwa you didn't try hard enough, hard enough na moyo iko kwingine. Over here we don't force issues, wacha tutafute pesa." Na akaweka emoji za heartbreak, hata sijaosha uso, mapenzi kilio, lakini si afadhali ueleze mtu kinaga ubaga ndiposa ajue uko na mtu, ili mradi hasijisumbue. So hapa Oga Obinna anasema kwamba demu wa Facebook hakumwambia kwamba yuko na mtu, na pia akaweza kusema kwamba alijaribu awezavyo kuweza kuwin the heart of demu wa Facebook, lakini juhudi zake zote hazikufua dafu pale, na kawa anasema kwamba yeye alikuwa amempenda sana demu wa Facebook kwa roho yake yote, lakini demu wa Facebook alipenda mwingine pale. Tebu sikia.
Good morning, good morning. Mtu wangu ni kama amepata mtu wake, lakini huyo mtu wake mwenye mtu wangu amepata ni kama hajapata mtu wangu. If you don't get it, hiyo body language iko off. Ni ukweli unayempenda anapenda mwingine, lakini huyo anayempenda pia anapenda mwingine. Let's wish them well. Nonsense. Wacha nende nitafute breakfast. Chakula unajua haiwezani kukuacha hata ukue aje. Food will never let you down. Chakula haiwezi kukuacha, utaipata tu hapo tu. Mambo ni mingi, soko ni mbaya. Hewo.
Wadau, kama jinsi ambavyo mmesikia Oga Obinna akisema hapo ni kwamba alimpenda sana demu wa Facebook, lakini demu wa Facebook ikawa kwamba amependa mtu mwingine. So demu wa Facebook alienda mbele hapo jana na kufanya pregnancy reveal, ambapo aliweza kudiscuss kwamba yuko na ujauzito wa almost 6 months pale, na akaweza kusema kwamba huu ujauzito it's a great blessings kwa kwake na it's an answered prayer kwa God, na aliweza kushare some of the photos pale za kwake na pia video ambapo alicaption hivi na kusema, "I've always believed that some blessings arrive quietly long before the world is ready to see them. This is one of mine. What you see today is not a surprise to my heart. It's a prayer I carried, whispered, and trusted God with. A reminder that His timing is never rushed, never random, and always intentional. I'm stepping into this season with gratitude, humility, and so much love. Thankful for growth, for grace, and for the gift of life. This is a blessing. I don't take it lightly. Every chapter God writes has a purpose, and this one is an answered prayer." Na Oga Obinna mwenyewe pale aliweza kumpa hongera pale. Wadau, congratulations for Demu wa Facebook.